Background image ni picha ambayo inakaa nyuma ya element. Kwa mfano hapa kuna element ya form, kwa nyuma yake tumeweka rangi hii hapa. Pia kuna main element ambayo ni body, nyuma yake tunaweza tukaweka background color au background image. Hapa nita select body hii hapa element kwenye CSS tutaenda kuistyle body, lakini tayari kuna style ambazo tumeshaziweka. Sasa hizi tunataka tuongeze style hapa ya background image. Namna ya kuandika background image, utaandika hivi background image namna hii. Hapa utaspecify location ya picha yako, utaandika URL. Hapa humu ndani utaenda utaandika location ya hilo faili ambapo lipo. Sisi hapa kwenye project yetu background image ipo katika folder ambalo linaandikwa images. Kwa nitaandika jina la folder ambalo ni images, then nitaweka forward slash kusema ndani hapa folder la images ndani yake kuna picha ambayo picha mimi nataka nikaitumie inaitwa bg-image.png. Nitaenda nikaitandika hapa jina lake kama hivyo. Then nita save. Nikisave tunaona hii picha imejirudia. Nataka hiyo picha isijirudie. Kwa nitaandika property nyingine ambayo inaitwa background repeat. Hii hapa background repeat. Hii hapa inafanya picha ijirudie nikiandika repeat. Nikiandika repeat picha itajirudia, lakini nikiandika no repeat picha haitajirudia. Hebu ngoja nikasave. Lakini sasa hizi unaona nimesave picha haijirudii, inaonekana picha moja tu. Hii haipendezi. Tunafanyaje? Inabidi tuweke background cover, background size, yani size, background size hii hapa. Hapa nitaweka background size, nitaweka hii hapa cover. Nikiweka cover maana yake nini? Nikiweka cover it means picha, size ya picha itachukua nafasi yote ambayo inapatikana kwenye hapo page. Hiyo ndo background kwenye CSS.